Okay, asante sana. Lakini cha msingi ninamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumeondoka na alama tatu, lakini cha pili nitawashukuru zaidi ni vijana wangu. Najua wamefanya kazi nzuri, wamejituma zaidi na ndio maana tumeondoka na alama tatu. Yeah.
Alama tatu za leo zinaenda kuwapeleka kileleni kwenye ligi kuu. Mechi 4, alama 7. Inamaanisha nini kwa upande wenu nyinyi Mbeya City?
Bila shaka niliongeaga mwanzo mimi. Yani sisi jambo la kwanza tunainusuru timu yetu isiwe chini, lakini kama tukifika sehemu tunahitaji kama ni ubingwa sawa, lakini kwa muda huu sisi timu yetu bado ni ngeni, tumetoka ni championship. Sasa msimu huu hatulazimishi ubingwa, tunalazimisha timu yetu kwanza iwemo ndani ya ligi msimu ujao. Lakini vile vile kama ligi kama ikitukakalia vizuri zaidi tunahitaji hadi nafasi ya 4, lakini ni cha msingi zaidi tunainusuru timu yetu iondoke, ni angalau tuwe kwenye nafasi za 6, 7 hadi 8. Ndio lengo.
Mechi ijayo unakuwa nyumbani, lakini unacheza na timu ngumu JKT Tanzania. Umejiandaaje kwa mechi hiyo?
Yani mechi ijayo ni dabi kati ya sisi na wapinzani wetu wa Mbeya. Ya mechi ya JKT ni mechi ya tatu umewahi zaidi, lakini tuna upinzani na ndugu zetu wa Mbeya. Prison tunacheza hapa tarehe 21. Kwa hiyo muda huu sasa hivi hatuiangalii tena mechi hii, na ndio maana kama ukiona hapo tunaendelea na mazoezi ya watu ambapo hawakucheza leo. Yani sasa hivi mechi ya KMC tayari ndio imeshakwisha, kwa akili zetu sasa hivi ni mechi ya wapinzani wetu. Yeah.
Tunashukuru. Sorry for lose your match today.
Fine, fine. Yeah. It's part of the game.
How much is the effect for you?
Yes, for me, firstly, I think that the result, the score, not reflect what's happened in the game. For me, the score is too large for we control the game in second half. Of course, we concede the counter-attack. When you come to draw the game, you concede counter-attack. It's part of the game. What I told to my players in changing room, you need to fix these mistakes because the league in Tanzania is very, very balanced, very equal. And you need to go to now to front and to take the points that you lose at home today. You compensate the points. We are not desperate because the league just started now. So you have a lot of things to do. Also, you have a lot of chance for the players to see. Now you see the players in really competition, day by day, game by game, to make some change if necessary.
Thank you, coach.
Thanks so much, and I hope that you recover next game.
Okay, thank you.
Asante sana.